Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari.
Msomaji wako ni Dennis Samora, lakini kwanza ni muhtasari wake. Raia watatu wa Tanzania waliofungua kesi katika Mahakama Kuu Masijala ndogo Dar es Salaam wamesema kuwa watakata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyoamliwa na mahakama hiyo. Zaidi ya shilingi bilioni 187 zimetumika kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote 785 vya mkoa wa Mtwara, sawa na asilimia 100. NATO imethibitisha kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepelekwa kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Na katika michezo, wachezaji saba wa klabu ya Chavuma Town ya nchini Zambia wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa baada ya kupata ajali. Habari kamili. Dar es Salaam. Raia watatu wa Tanzania waliofungua kesi katika Mahakama Kuu Masijala ndogo ya Dar es Salaam wamesema kuwa watakata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyoamliwa na mahakama hiyo kuhusu uhalali wa waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Akiwakilisha raia hao, raia Buberwa Kaiza amesema kuwa watachukua uamuzi wa kutafuta rufaa dhidi ya maamuzi yaliyotolewa hii leo, huku akisisitiza kutoridhishwa na mchakato wa uendeshaji wa kesi.
Kwa hiyo hii hukumu imetolewa Mahakama Kuu, naamini na matundu mengi na naamini haijakidhi haja ya kuchukua tunakitafuta kwa kuzingatia ufafanuzi uliofanywa na jaji masuala ya kisheria. Ninaamini kwamba kama alivyosema mwanasheria wetu, msimamo wetu ni kwamba tutakata rufaa, tutakwenda mahakama rufaa kuomba ufafanuzi zaidi, pengine na hukumu nyingine.
Aidha, wakili wa serikali mkuu Hangi Changa aliyekuwa anaongoza jopo la mawakili wa serikali kwenye kesi hiyo amesema kuwa serikali imepokea kwa moyo mkunjufu maamuzi ya mahakama kwa kuwa tangu mwanzo wamekuwa wakiamini kuwa kazi zinazofanywa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI yapo kwa mujibu wa sheria.
Mahakama baada ya kusikiliza utetezi wetu imekuja leo kutoa majibu kwamba mamlaka ya kutunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo yalifanywa na waziri wa TAMISEMI yako kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ambazo zinampa hayo mamlaka, sheria za usimamizi wa local government pamoja na ile Urban Authority Act, zote zinampa mamlaka waziri ya kutunga kanuni, lakini pia sio mamlaka ya kutunga kanuni tu, pamoja na mamlaka ya kuzisimamia hizo kanuni hizo ambazo zinaelezea kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kesi hiyo iliyoanza mwezi Agosti mwaka huu imetamatika hii leo kwa jaji wa mahakama hiyo kutoa hukumu ya uhalali wa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Mtwara. Zaidi ya shilingi bilioni 187 zimetumika kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote 785 vya mkoa wa Mtwara, sawa na asilimia 100. Kaimu mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA John Solotu amesema vijiji hivyo vimepatiwa umeme kupitia miradi mbalimbali ikiwemo REA awamu ya tatu, mzunguko wa kwanza na wa pili, pamoja na awamu za pili na awamu ya kwanza. Olotu ameongeza kuwa wakala wa nishati vijijini umeendelea kutekeleza miradi mbalimbali mkoani Mtwara kwa lengo la kuwapatia wananchi huduma za nishati na kuboresha maisha katika maeneo ya vijijini. Akiwasha umeme katika kijiji cha Makome kilichopo wilaya ya Mtwara, mkuu wa mkoa huo Kanali Patrick Sawala amewasihi wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ili kufanikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni mkataba kati ya serikali na wananchi. Katavi. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameweka mawe ya msingi na kuzindua miradi minne ya maendeleo yenye jumla ya shilingi bilioni 1.7 katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Katika siku ya pili ya ziara yake mkoani humo, Waziri Mbarawa amefanya ukaguzi wa ukarabati wa hospitali ya manispaa ya Mpanda ambao umegharimu kiasi cha shilingi milioni 900 pamoja na kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa shule mpya ya msingi ya Kawajese ambayo ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 100 kwa gharama ya shilingi milioni 561. Aidha, ameweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na matundu sita ya vyoo katika shule ya sekondari Magamba ambapo umegharimu shilingi milioni 144. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika eneo la Kazima Rigingi, manispaa ya Mpanda, Waziri Mbarawa amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya na kutoa wito kwa wananchi kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu na kunufaisha vizazi vijavyo.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Brussels. NATO imethibitisha kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepelekwa kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine na kuongeza kuwa baadhi ya wanajeshi hao tayari wamepelekwa kwenye eneo la mpaka wa Kursk. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amewaambia waandishi wa habari mjini Brussels nchini Ubelgiji kwamba leo anaweza kuthibitisha kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vimepelekwa katika eneo la Kursk. Rutte amesema mwingilio huu wa Korea Kaskazini unaashiria kutanuka kwa vita hivyo vya Urusi nchini Ukraine. Aidha, Rutte amesema hayo mara baada ya ujumbe wa ngazi za juu wa Korea Kusini uliowajumuisha maafisa wakuu wa kijasusi na kijeshi pamoja na wanadiplomasia wakuu kuwahutubia mabalozi 32 wa mataifa wanachama wa muungano huo wa kijeshi wa NATO katika makao yake makuu. Botswana. Taifa la Botswana litafanya uchaguzi wa bunge siku ya Jumatano wiki hii ambao utaamua ikiwa chama tawala cha Botswana Democratic PDP kitafanikiwa kuendelea kubaki mamlakani. Uchaguzi huo unafanyika katikati ya kiwingu cha hali mpya mashaka ya kiuchumi kwenye nchi hiyo ambayo inategemea kwa kiasi kikubwa uchimbaji wa madini ya almasi. Aidha, rais wa taifa hilo Mokgweetsi Masisi amesema kuwa atawania muhula wa pili na wa mwisho wa kukaa mamlakani, japo uchaguzi huo sio wa moja kwa moja wa kumchagua rais. Wapiga kura watafanya maamuzi ya kuwachagua wabunge ambao baadaye watamchagua rais, huku chama tawala cha PDP kimehodhi siasa za Botswana tangu ilipopata uhuru wake kutoka Uingereza mwaka 1966. Sudan. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula WFP limezitolea mwito pande zote mbili zilizoko kwenye mapigano nchini Sudan kutoa nafasi kwa shirika hilo kufanya shughuli zake kikamilifu. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Cindy Saine ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanataka nafasi ya kuingia kikamilifu nchini humo pamoja na kuwa na uwezo wa kufikia vituo vingi kadri inavyowezekana ndani ya taifa hilo. Aidha, Kane ameonya kwamba nchi nzima hivi sasa inakabiliwa na kitisho cha njaa na tayari baa la njaa limeshatangazwa katika kambi ya wakimbizi ya Zamzam kwenye jimbo la Darfur. Pande zote kwenye mzozo wa Sudani zimetuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita, ikiwemo kuwalenga raia na kuzuia msaada kuwafikia wale wanaohitaji, sambamba na kutumia mbinu zinazosababisha mamilioni ya watu kukosa chakula.
Na sasa ni habari za michezo.
Wachezaji saba wa klabu ya Chavuma Town ya nchini Zambia wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa mara baada ya kupata ajali ya basi wakati kikosi hicho kikielekea kwenye mechi ya ligi daraja la tatu kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe ametuma salamu za rambirambi kwa shirikisho la soka nchini Zambia kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huo. Na kunako barani Ulaya, hafla ya utolewaji wa tuzo za mchezaji bora ulimwengu zitafanyika hii leo jijini Paris nchini Ufaransa. Katika hali ya kustaajabisha, ripoti mbalimbali hii leo zimedokeza kuwa mchezaji nyota wa Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil Vinicius Junior, ambaye amekuwa akipigiwa upato kutoa tuzo hiyo baada ya kuiongoza Real Madrid kutoa ubingwa wa La Liga na ligi ya mabingwa barani Ulaya, huenda akashindwa kutoa tuzo hiyo. Kiungo wa Manchester City Rodri yupo mstari wa mbele kutoa tuzo hiyo ikiwa Vinicius Junior hatashinda tuzo hiyo, ambapo Rodri alikuwa na msimu bora uliopita akiisaidia Manchester City kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza kabla ya kuiongoza Uhispania kutoa kombe la michuano ya Euro mwaka 2024. Mwisho wa taarifa ya habari. Punde ni busara za mwalimu. Jina langu ni Denis Samora.
Utajiri unaotokana na wizi wa mali ya umma na wizi wa fedha za kigeni na unyonyaji na uharamia wa aina mbalimbali Hautupunguzii umaskini wetu, bali unatuongeza umaskini huo. Tukianza kukubali tofauti hizi haramu zinazoongezeka katika jamii yetu kuwa ni jambo la kawaida, au tukijaribu kulipuuza tatizo hilo, basi amani ya taifa letu na utulivu wa kisiasa tulionao zitakuwa hatarini. Taifa letu linayo matatizo makubwa ya uchumi, na katika kukabiliana nayo serikali yetu inahitaji amani na nguvu za umoja. Wachache wanapoonekana wazi wazi wakiogelea katika utajiri wa wizi na magendo na unyonyaji, wakati wengi wanakabiliana na dhiki ya kweli kweli, si rahisi kulinda umoja na si rahisi kwa serikali kufanikiwa katika jitihada zake za kufufua uchumi wetu.
Uwezo wa kuamua nani anafaa kuwa kiongozi kwa maendeleo ya kata hadi ngazi ya taifa uko ndani yako. Shiriki kupiga kura kwa maendeleo ya taifa letu.